E bwana, hii ni video ambayo Wema Sepetu bwana akisimulia jinsi ambavyo safari yake ya ujauzito ilivyokuwa, na hapa ilikuwa ni siku ambayo alifanya baby shower, nadhani ilikuwa ni siku ya juzi tu hapo akiwa na marafiki zake. So hapa bwana akawa anasimulia jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu bwana alimvusha katika safari yake hiyo ya ujauzito. Na Juma Lokole bwana ameposti hii video na kuandika kuwa Mungu kamvusha salama. Haya, jina la mgumba wa taifa life kabisa. Anasema mtafutieni wa kumpa hilo jina na sio Wema Sepetu. Nadhani tumsikilize hapo Wema Sepetu akizungumza.
Yani nimekuwa na hivyo vitu vingi all at the same time, lakini it was a beautiful experience kwa sababu sijategemea na hata kutoka kwenu, kwa sababu yani of course nyinyi ni marafiki zangu nawapenda sana, lakini sikuwahi kufikiria kwamba mngenifikiria kwa kitu kama hichi. Nyinyi mnaweza mkaona kwamba ni kitu kidogo sana, lakini kwangu ni kikubwa na kime make such a big mark kwenye maisha yangu. Mnaongea wote, lakini like kuna vitu ambavyo mnaongea mimi hata sivikumbuki. Wanasema tenda wema uende zako. Most of the time tunafanya kwa sababu tunawapenda, wanafanya kama rafiki, nafanya kama mtu wa karibu, na of course natenda wema naenda zangu, hata singoji shukrani kwa sababu sihitaji shukrani. Wakati unamfanyia mtu kitu ambacho unampenda, I mean unamfanyia mtu ambaye unampenda kitu, hutakiwi kungoja shukrani, na ndio maana
Feti Kitasa kaika ma emoji ya makopa kama yote. Strong Icam akasema kuwa kawema kaswiti jamani. Huyu anasema Whozu ni gentleman kuliko wanaume wote wa Dar es Salaam. Leo Instagram tunampa Wema Sepetu afanya analotaka. Diva linamfaa sasa hivi mgumba wa taifa. Anasema ndio maana Manunu alijifia zake mapema kwa sababu kwamba hakika usimkatie tamaa binadamu yoyote yule anayepumua. Allah humpa mja wake kwa wakati wake. Hongera sana habibi. Anasema kwamba Wema ni ushuhuda tosha. Nimependa hajaliacha wazi tumbo lake. Kuna muda masimango yana faida kubwa sana. Leo tunampa Instagram ni yake yeye na kwamba yeye tu aamue afanye chochote anachojisikia humu ndani. Jina litahamia kwa Diva. Huyu anasema Diva ndo linamfaa sasa hivi. Huyu anasema mashallah, mama kidume. Anasema mambo yake Mungu hayachunguziki jamani. Mwenyewe alisha kata tamaa ila Mungu kamfurahisha. Huyu anasema Mungu ni wa muda na wakati na unapofikia kukata tamaa Mungu huanzia hapo hapo. Jamani, pongezi kwake. Yaani mpaka nimetoa machozi, ila Mungu mwacha aitwe Mungu. Hongera sana Wema Sepetu. Nina zawadi za Wema niliwekaga moyoni siku nikisikia Wema Sepetu kajifungua, inshallah zawadi hakika nina zawadi zake. Huyo ni Sada Makeup. Huyo anasema Juma, umejua kuvumilia kukaa kimya, hongera sana ise. Huyo anasema aliogopa kukatwa koromelo. Huyo akaja akasema anayesoma komenti hii, Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako yote yaliyoshindikana. Type amen na Mungu akubariki. Anasema mpeni Diva hilo jina la ugumba wa taifa. Huyu anasema anzeni kuniita mimi mgumba ili Mungu awashangaze tena. Huyu anasema kwamba una maneno wewe kaa. Huyu anasema kwamba nyie Mungu huyu jamani. Huyu anasema hilo jina tunampa Diva. Huyu akaja akasema du, yeye atawashangaza pia. Haya, kwa sababu kwamba Mungu huwa anajua kuzalilisha maadui. Mnampa mtu majina mabaya ya kuumiza, ya kuvunja moyo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ona sasa mgumba kadhaa wataweka wapi sura zao? Mungu asante kwa baraka hii ulioamua kuiachilia. Anasema na kutukumbusha kuwa wewe upo na unaweza kutupa majibu hata pale tunapoona haiwezekani kabisa. Mungu unaweza. Huyu hapa anasema Mungu ni mwema. Huyu anasema wi natetemeka, najisikia kulia. Mungu wewe, I'm so happy for Wema. Mungu amefanya sifa na utukufu ni wake, alhamdulillah, mashallah. Huyu anasema linamfaa Anko T hilo jina kwa sababu kwamba akaongea maneno mazito, tenda wema nenda zako. Alifanya mambo mengi kwa watu aliyowapenda, ila walimlipa tofauti. Jiwe gizani Litakalo mpata huyo huyo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu awaonekanie wengine. Anasema Mungu amkumbuke na shogangu sura 60. Huyu anasema hapana, mimi siamini kama Wema amezaa, moyo wangu nakataa. Huyu anasema kwamba anaitwa mama wa mtoto wa taifa, kwa sababu kwamba Kajala Masanja sijamuona hapo, kwa sababu kwamba kasafiri. Acha wivu wewe. Huyu anasema kwamba tuunganishane jamani, huyu ndo anasema huu ndo wakati wa Mungu aisee. Mungu ni mkuu aisee. Yaani leo umekuwa siku hizi mzuri kwa kila mtu. Anasema da, Instagram yote imefurahi. Anasema nawakumbusha hii mimba imepatikana kipindi tumefungiwa ndani Oktoba. Kwa sababu kwamba Whozu kampa furaha kipenzi chetu Igwe. Watu acheni kucomment ujinga mnaomuuliza Kajala na Lulu Diva, kwani ni lazima kila kitu kiwe mitandaoni? Ukute wamewasiliana WhatsApp huko, kila mtu anasema kwamba kila mtu akisema hata sijamuona mtu fulani vipi. Yeye anasema kwamba Diva akimaliza kudai madeni yake atuletee mtoto sasa na yeye.
Yangu yawe matamu au machungu, nikipata nikikosa na shukuru Mungu, ndio maana bado kila kucha nihangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kuomba Mungu ashushe baraka na neema yake kunifunika, leo yangu isiwe kama jana, na mimi mambo yatabadilika. Unitazame Bwana, kesho yangu ikajae furaha. Kesho yangu itajae furaha, mambo yatakuwa shwari. Oh, mambo Mungu anayaweka shwari. Oh, sina mashaka tena, najua mambo yatakuwa shwari, shwari kabisa, yani shwari. Siku yaja mambo yatakuwa, mambo yatanyoka. Hivyo na wewe nimezaliwa kupambana na sitokata tamaa, haijalishi ni mangapi nimepitia yakaniumiza. Najua vita si ndogo, vita si ndogo, ila kwa Mungu hiyo vita